Cerebral palsy iko na challenges tano, five major challenges. Challenge number one, expenses upande ya madawa. Challenge number two, expenses upande ya diapers. Number five and the major one, we don't have schools for our children. Wale unaona wamevaa uniform hapa, yes, their disability was mild, that's why they can go to school. But the ones who are born with severe disability, huwa tunakaa na wao manyumbani.
Na wale wazazi wameleta hawa watoto shuleni, tunazidi kusema asante sana, na tunataka nyinyi muwe ambassadors wa kutafuta wale bado wamefichwa wapi nyumbani. Kila mtoto ana haki ya kusoma, ana haki ya kula, ana haki ya mavazi, ana haki ya matibabu na kadhalika. Kwa hivyo kule unapotoka, kama kuna mzazi ameficha mtoto, tafadhali aletwe mbele aonekane.
Hii condition si ya uchawi, si ni kitu inafanyika venye nimeeleza hapo awali, ni kitu inafanyika wakati mtoto ako, mama akiwa mjamzito na wakati harakati ya kujifungua. Nurses wasipokuwa makini, mtoto anakuja kama amekuwa mkubwa, anakuja kama ako breech, akuje na miguu, unapata anakuja na suffer kitu inaitwa brain birth, anakuwa na kitu inaitwa birth asphyxia. Sasa unapata brain inakuwa damaged, mtoto anatoka kama amechoka. Cause kwa kawaida mtoto anatakana akizaliwa, akitoka kwa tumbo ya mama anafaa alie, ndio at least hiyo oxygen iingie kwa akili, aache kukuwa na hiyo kitu inaitwa birth asphyxia. Sasa wale wenye hawajui wakisema mtoto labda ni uchawi ama urogi, sisi kama madaktari tunapinga hayo. Hawa watoto wako.
Na tukicelebrate hii siku ya wale watoto na Wakenya ambao wanaishi na cerebral palsy, we want to call upon the national government in conjunction with the National Council for People with Disabilities.